Inakuwaje Mnyamwezi?
Bana kama kaa niambie mwana.
Uko poa?
Shwari.
Upoaji umezingatiwa DAWAY.
Si unajua tena misingi kupendeza misingi.
Au ndo masuala ya salio sasa hivi yashaanza kuongea?
Kupendeza misingi. Ukiachana tu na salio, hata kama una chochote inabidi upendeze. Ni vizuri kuwa nadhifu.
Okay, nataka tuzungumzie hii project yenu mpya sasa hivi ambayo mmeiachia. Kwanza kabisa mpaka sasa hivi kufanya kazi zaidi ya mara moja na Bando MC, wewe kwako wewe unaichukuliaje na unaizungumziaje pia?
Na ni kitu poa, tuna chemistry, tumekuwa na chemistry muda mrefu before hata haijatoka ngoma ya kwanza ambayo tumefanya. Tulishafanya nyimbo zingine ambazo zipo ndani. So ukiona nyimbo zinatoka zingine zishafanyikaga. Kwa hiyo ni kitu poa, tunaendeleza gurudumu au sio bana? Sio wapambanaji, kila mtu anapambania nafasi yake. Tunapopata wakati wa kushirikiana, tunashirikishana ili mradi mambo yaweze kwenda.
Ugumu ulikuwa wapi na urahisi pia ulikuwa wapi kwenye kuikamilisha hii project yenu sasa hivi?
Salio ni wimbo ambao walianza ma feeling na Bando. Baada ya kufanya walikuwa wamefanya nadhani verse moja. Kwa hiyo Bando aliniletea wimbo ukiwa na verse afu na nafasi ya chorus. Akawa anataka amshirikishe mtu lakini aliniomba nimtafutie idea. Umeona sasa nyimbo zetu zinavyopatikana. Kwa hiyo aliniomba nimtafutie idea ya chorus ambayo inaweza ikaimbika, amshirikishe mtu ambaye tayari ashafanya naye, alikuwa anataka amshirikishe wimbo huu. Kwa hiyo nikawa nimemwandikia hiyo chorus, akaniomba niende nikaiweke. Nilipopata time nikaenda nikaiweka. Walivyokuja kuzungumza kuhusu kufanya ile sound na yule mtu ambaye alikuwa ametaka muweke, akaona ni kama afiti kwenye hiyo sound, ushaelewa bana, akaomba afanye sound nyingine. So nikawa nimebaki mimi, ndo ngoma imetoka.
Ile project yenu ya mwisho Sagodi ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana, na by the way pia tunaweza tukasema ndio ngoma ambayo inaweza kaa ilikuweka kwenye spotlight, watu wakakufahamu kulingana na ile chorus yako ambayo uliichapa pale. Watu wengi tuliona walipongeza, ikiwemo my brother Madi pia ali appreciate kile ambacho kilifanyika mle ndani. Hii consistency ya wewe kuendelea kufanya kazi na Bando MC na namna ambavyo still mnashirikiana kila siku, huenda tutegemea hata siku moja mkaja mkafanya pia album ya pamoja ambayo itajumuisha wewe pia na Bando MC.
Kila kitu kinawezekana, lakini sio kama eti vitu tunavyokuwa tumevifanya kwamba tulipanga eti sisi tunataka tufanye hivi tufanye hivi, hapana. Umeona, mimi na Bando ni waga tunakutana mara chache chache sana zile za kukutana ma studio na nini, unajua zile. Sio kama eti tunaishi wote, ushaelewa. Kwa hiyo tunavyokutana, tunavyo vibe au tunavyopata muda wa kuonana, umeona, tukivibe, tukisikilizishana miziki ndo zinatokea idea hapo hapo. Na nyimbo nyingi Bando ananishirikisha nyimbo zake nyingi zikiwa na idea ya kufanya na watu wengine. Kwa hiyo mimi anakuwa ananipa kama ni mtu ambaye namtafutia chorus au nampa idea kwamba hapa inabidi kifanyike kitu kama hivi. Yeah, so kama eti nakuwa nimejipanga kwamba naenda kukaa kwenye huu wimbo, hapana. Haipo hivyo. Na by the way mimi na collaboration nyingi sana, nishashirikishwa na watu wengi sana. Ushaelewa bana. Yeah, mimi ni mmoja wa wasanii ambao na collaboration nyingi sana, nimeshashirikishwa na wasanii wengi sana tofauti tofauti. Zingine zishatoka, zingine hazijatoka, au so bana. Kwa hiyo huu ni wimbo wa pili umeona mimi nimefanya na Bando, lakini hujaniuliza kuhusu Chino, nimeshafanya naye nyimbo mbili pia.
Kwa sababu sina mtu ambaye tunazungumzia leo project yenu hapa.
Okay. Kumbe unazungumzia project. Mimi nikajua umekuja kwenye swali lako la kwamba mimi nimefanya naye wimbo wa pili. Ushaelewa. Mimi nikajua swali lako ni kuhusu wimbo wa pili.
Okay, Dawei.
Lakini issue ipo hivyo. Yeah.
Yeah, okay. By the way, tumeona kabla ya hii nyimbo ya wewe na Bando ulikuwa na nyimbo yako na Stamina.
Yeah.
Labda ile combination ya nyimbo ilikuwa inaitwa Tafutaje, ile combination ya kule mlivyofanya ndio idea ya kwamba mkaja kujoin up na Bando, yani mkuja wote wawili kwa pamoja, wewe na Stamina kuja kujoin kwenye nyimbo ya Bando, au ilikuwaje?
Hapana, alafu wewe amini. Watafutaji ni wimbo ambao umekuja tu siku za hivi karibuni. Umekuja siku za hivi karibuni, lakini Salio ndo ilianza. Salio ilikuwepo tangia muda. Umeona bana, Kwa hiyo mimi Watafutaji nilikuwa nishaimaliza, lakini niliona nimeshatoa nyimbo nyingi sana nikiwa peke yangu. Kwa hiyo nikapata wazo la kumshirikisha mtu. Kuna baadhi ya wasanii nilikuwa nimesuggest, lakini msanii namba moja ambaye alikuwa amesuggestiwa na timu yangu alikuwa ni Stamina kukaa kwenye huo wimbo. Ushaona bana. Kwa hiyo tulivyomcheck Stamina, responding yake ilikuwa nzuri, tukaua ndo goma likatoka, lakini imetangulia kutoka, ila wimbo ambao umeanza mwanzo kabisa ni Salio. Nadhani Salio na miaka miwili ndani.
Ah, miaka miwili.
Yani Miaka miwili. Sijajua sasa yeye alikamilisha lini na Stamina, kwa sababu mimi ninachokijua, najua Salio, naijua Salio ikiwa na verse haina chorus zingine. Kwa hiyo nilivyokuja kuweka chorus, tuseme huu ni mwaka wa tatu unaingia, huu 2026. Ni wimbo ambao umerekodiwa 2024. Yeah.
Kwa hiyo it means hata ile Sagodi pia imeikuta.
Sagodi pia imerekodiwa 2022 kama sikosei.
Yeah.
Imekuja kutoka 2024. 2024 ndio ilitoka Sagodi. Yeah.
Hivi ugumu waga uko wapi hapo? Mbona yani labda mnaweza mkaa mmerekodi ngoma ni kali, hata nyewe wenyewe mkiisikiliza labda mna vibe nini. Kwa nini zinakuwa zinakaa sana? Kwa sababu nishawahi kupata story pia, kuna ngoma za baadhi ya wasanii inaweza ikakaa mpaka miaka 3, 4, 5 ndio inakuja kutoka. Nini hasa? Yaani pale ukiisikiliza mwanzo unakuwa appreciate sana mpaka unakuja kuiachia baada ya miaka 2 au inakuwaje? Au stock zinakuwa zimeisha sasa ndani inabidi tu uiachie hiyo.
Hapana. Mara nyingi nyimbo ukiona kama mimi na kwenye store yangu na nyimbo mpaka za 2016. Unaelewa bana? Sometimes kuna nyimbo waga zina nini? Zinakuwa labda na makosa. Ushaelewa? Zinapokuwa na yale makosa unakuwa unaangalia labda nirekebishe wapi, niweze kufanya hivi, niweze kufanya hivi. Nyimbo zingine zinakuwa ni kali lakini hazijafikia muda wake. Ushai kusikiaga msanii ametoa wimbo ni mkubwa kuliko yeye? Ushai kusikia hicho kitu?
Ni kweli.
Sasa kuna wasanii wanatoaga nyimbo ni kubwa kuliko wao. Naweza nikakupa mfano tu mimi binafsi. Mimi nilitoa wimbo unaitwa Tutaheshimiana, ndio wimbo wangu wa kwanza. Lakini ule wimbo ulikuwa ni mkubwa kuliko mimi. Mpaka alivyoingia Baraka kwenye wimbo ndio ukaweza kufiti. Unaelewa vizuri?
Sure.
Lakini mimi nilikuwa naonekana siwezi kuubeba ule wimbo. Ni mkubwa kuliko mimi. Yaani nimewaza vitu vikubwa kuliko mimi ninavyoonekana. So sometimes ni timing au sometimes muda unakuwa hujafika ule wa nyimbo kutoka. Au unakuta labda ile sound mtu akisikiliza anakuwa anaona kama ulivyosema, anakuwa anaona mimi mbona hii ngoma ndo naiona noma kuliko hata hii. Kwa hiyo akija huko mbele, akija kusikiliza tena sikio linamwambia kutokana na game ilivyo, hii ngoma inabidi itoke.
Okay, sasa hivi tumeona bana mambo yamekuwa mengi sana mjini. Nishai kusikia pia story kuwa Daway ilibidi asainiwe pale Next Level. Hizo story kwanza ni za kweli kabla sijaja na swali jingine ambalo nataka kuuliza.
Ni kweli sasa, lakini ni story fulani hivi ambazo sipendi sana kuzungumzia kwa sababu zinatengeneza negative point. Ushaelewa bana. Lakini huwezi ukakataa past zako, ni kweli ilikuwa hivyo, lakini Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake, ana mambo mengi ambayo ametupangia sisi wanadamu, au sio bana? Kwa hiyo hivyo hivyo
Nini hasa ambacho kilikwamisha kwa ufupi, na mtu ambaye anakufuatilia sasa hivi labda anatamani kujua kwa uchache sana, nini ambacho kilikwamisha wewe usisajiliwe pale Next Level Music?
haukuwa wakati sahihi. Yaani mimi naamini tu ni wakati sahihi, haukuwa wakati sahihi. Yaani hizo zingine tu vyote ambavyo waga vinatokea kukwamisha jambo lako ambalo umelipanga, waga ni sababu tu, lakini unakuta ni hicho kitu hakikupangwa kuwepo. So mimi naweza nikasema hakukuwa wakati sahihi.
Okay, sasa hivi tumeona ametambulisha msanii mpya CEO ambaye ni Rayvanny, ametambulisha msanii mpya anaitwa Kus Love. Watu wanamsifia kile ambacho anakifanya, lakini pia wewe umesema kuwa kwamba ilibidi usainiwe lakini haukuwa wakati sahihi. Kitu gani hasa ambacho labda unaweza kukiongea kwa huyu msanii mpya ambaye ametambulishwa sasa hivi na Rayvanny, yani kama zile blessing tu kumpa ili asikate tamaa, kwa sababu mambo pia yalikuwa mengi. Kuna MAC Voice alisainiwa pale, story ndo hizo zilikuwa zina trend mitaani kuwa alikuwa analala studio and all that. Kwa hiyo kwa mtu mwingine ambaye yuko mtaani labda akisikia story kama hizo inakuwa ni ngumu sana hata kutamani kuwa signed kwenye hizi record label kubwa.
Yaani unachoulizia hapa ni kitu gani naweza nikamwambia? Ni kijana mwenzangu, ni msanii anapambana, kwa hiyo kikubwa acheze sini zake, asisikilize maneno ya watu, kwa sababu maneno ya watu kuna miluzi mingi sana. Ushaelewa bana. Kwa angalia nafasi yake yeye alokuwepo na fursa ambayo ameipata kwenye lebo aitumie vizuri aweze kufikia malengo yake, au sio bana? Hicho ndo kinachohitajika.
Lakini cha mwisho kabisa, hivi inakuwaje mpaka msanii anatoka kwenye tasnia yake, yani kutoka kwenye usanii anaanza kuwa content creator? Labda ni ugumu labda wa maisha kwamba usanii haumlipi mpaka anaenda kuwa kwenye content creator, yani anakuwa content creator official TikTok kabisa labda.
Mi napenda kusema kitu kimoja ambacho mimi kiukweli naamini kwa upande wangu. Mtu akiamua kuwa vyovyote mwache awe. Kwa sababu gani? Huwezi jua anaona nini kwenye hicho kitu kingine, kwenye hicho kitu ambacho ameamua afanye. Umeona bana? Ukimuona msanii Anakuwa content creator au anakuwa sijui mfugaji au anakuwa na nini, ni ameamua ajiongeze kwenye kile kitu ambacho anakifanya, ameamua aongeze kazi nyingine. Kwani si kuna watu ni wanajeshi, ni madaktari, kuna watu bado yani unakuta ni mwanajeshi, ni daktari na bado ni mwanasheria, sipo hiyo?
Yeah.
Kwa hiyo inasui mzee.
Fresh.
Inasui kabisa.
Bana unyama. Sasa hebu tutakuwa wachoyo wa fadhila kwa mashabiki kama usipotuonyesha kidogo tu kidogo Salio. Ngoma yenu mpya.
Eti isiwe kesi, mbona ni mambo mepesi, oh, kikubwa uwe na sali. Tafuta salio wanangu.